Kama unafuatilia mashindano ya BSS kwa maana ya Bongo Star Search yaliyoanza miezi kadhaa iliyopita na sasa hivi wamefikia kwenye hatua ya mtoano, basi utakuwa unamfahamu kijana ambaye anaitwa Hamisi, au sio? Huyu amepata umaarufu mkubwa ndani ya muda mfupi, na hii ni baada ya kufika kwenye audition ama usaili, unaelewa na akaweza kupata nafasi ya kuimba, kuonesha uwezo wake. Clip yake ikasambaa sana mtandaoni, watu wengi wakaonesha kwamba wamemkubali, wameelewa sana uwezo wake. Na hata Madam Rita vile vile aliweza kutoa machozi kwa maana ya kwamba unajua kuna ile unakipenda kitu mpaka furaha inapitiliza, unaamua kulia. Ndio kitu ambacho kilimkuta Madam Rita. So hata yeye mwenyewe alionekana kwamba anaukubali uwezo wa Hamisi, na wengi walitegemea kwamba Hamisi angeweza kufika mbali, lakini kwa bahati mbaya kwenye mtoano akaweza kutolewa, umeona. Na baada ya kutolewa imekuwa ni story kubwa sana. Social media watu wamekuwa wakiwashambulia sana hawa majaji wa BSS kwa maana ya Madam Rita, Dully Sykes, Lady Jaydee pamoja na Master J, kuona kwamba hawajafanya sawa kumuondoa Hamisi kwenye mashindano. Lakini wao wamesema kwamba wimbo ambao waliuimba kwenye hatua hii ya mtoano hakuimba vizuri, yani aliimba vibaya. That's why akaamua kumuondoa, kuona kwamba hawezi kutosha ukizingatia kuna vipaji vingine vikali zaidi yake. So hiyo imekuwa ni story kubwa sana, na baada ya mashambulizi kuwa makali social media, wengi wakiwalaumu majaji wa BSS, wameweza kutoa nafasi nyingine kwa watu kumpigia kura ili Hamisi aweze kurejea tena kwenye mashindano.
Ya, ni kweli kabisa. Unajua nimependa kuona mwaka huu haya mashindano yamekuwa na attention kubwa sana. Yaani watu wamekuwa wanazungumza sana, yani ile nguvu imekuwa ni kubwa mtandaoni, ukiingia YouTube ina trendi, lakini pia baadhi ya wasanii wamekuwa na uwezo mkubwa sana. Nimeshangaa yani kila msanii ambaye amefika hatua hii yuko na uwezo mkubwa sana wa kuimba. Lakini Hamisi amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wamependwa. Nyota yake kama vile imewaka sana, watu wengi wamependezwa naye, na kiukweli amekuwa na mashabiki wakubwa sana. Na ambacho kimepelekea pia watu kumpenda, unajua ni mdogo lakini muonekano wake yani mtu fulani mpole, lakini ukiangalia kama vile anapitia maisha magumu fulani, alafu muziki ndio kila kitu kwake. Yani maisha yake ukimwangalia anategemea muziki.
Kwa tafsiri nyingine ni kwamba umetumia mawe yote, yani ulikuwa na mawe matatu, mawe mawili ushayatumia, umebakisha jiwe moja ambalo ndo mziki. Kwa hivyo ukimwangalia unaweza kuelewa kwamba mziki ni kama ameupa asilimia kubwa ya kumuokoa yeye ama kumsaidia na kumwezesha kwenye maisha yake.
Ya, ni kweli kabisa. Na nilikuwa napitia baadhi ya maoni wanasema yani ni mpole sana huyu bwana mdogo, yani ni mpole. Na pia unaona alivyoimba kuna wakati Madam Rita akawa analia, dogo pia akawa analia yeye pia. Kwa hiyo ukiangalia tu kimuonekano alivyo, ni mtu ambaye anapitia maisha magumu, lakini anaamini katika mziki, yani maisha yake yanategemea katika mziki. Lakini kwenye hatua hizi za 50 bora hii 50 bora ametoka, aliimba nyimbo ile ya rangi ya chungwa, lakini mimi niliangalia nikalinganisha na za nyuma, hakufanya vizuri sana katika hii hatua hii ya sasa hivi. Pressure alikuwa anaimba, lakini alichagua nyimbo ambayo hakuitendea haki. Umeona? Na siku hiyo wale wengine wote walifanya vizuri. Yani tuseme ukilinganisha uwezo wake na wenzake, wenzake walifanya poa sana kuliko yeye. Japokuwa na ukiangalia show za nyuma alikuwa anafanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo watu wanasema labda pressure, lakini pia labda nyimbo aliochagua haikuwa nzuri, alishindwa kuimudu, lakini uwezo anao. Sasa watu bwana wanasema hawaangalii mashindano, watu wamenuna, watu wamesusa, hawataki, wanamtaka Hamisi, sio fair nini, kwa nini mumtoe, uwezo anao. Kwa hiyo kumekuwa na reaction kubwa ya watu mtandaoni wakimuhitaji dogo arudishwe kwenye mashindano, kwamba wanaamini uwezo bado anao na nafasi nyingine hawezi kupewa. Ndio harambee hiyo.
Sema kama akiweza kurejea, trust me, anaweza kushinda kwa sababu ameweza kupata umaarufu mkubwa sana na ndani ya muda mfupi. Na kinachoamua mashindano haya ama anayetafsiri ama kuamua mshindi ni mashabiki ambao wanapiga kura. Majaji huwaga hawana nafasi kubwa kwenye hatua za mwisho, unaelewa? Wao tu wanatoa maamuzi yao, I mean, wanatoa mitazamo yao kwamba huyu kwa kumzungumzia bwana uwezo wake uko hivi uko hivi, lakini mwisho wa siku wanaopiga kura ni mashabiki. Na kwa kinachoonekana kwamba jamaa ashaanza kupendwa na watu, yani ameshajichotea kijiji. Nakumbuka Dudu Baya siku ana perform kwenye Wasafi Festival, akamsimamisha DJ anakwambia DJ, DJ tulia, nimeshachota kijiji, unajua zile.
Sasa dogo ashachota kijiji chake mapema kabisa, yani asubuhi tu mchezo hata hujaanza ashaondoka na kijiji kama chote. Na ndio maana sasa hivi ukipita kwenye peji za Udaku Instagram, mpaka watu binafsi, watu wengine ni mastaa wanamzungumza Hamisi, wanamtaka arejee kwenye mashindano. Na ndio maana BSS pamoja na wadhamini wameweza kuona kwamba okay, kuna haja ya kumrejesha huyu kwa sababu mashindano haya hawajajiandalia wao, wameandaa ili watu watazame. So kama watu wanamtaka basi kwa nini asirudi? Wampe nafasi nyingine. Na naweza kusema kwamba alichokosea inawezekana ni uchaguzi wa nyimbo, kwa sababu wimbo kama Rangi ya Chungwa haukupi nafasi ya kuonesha uwezo wako wa sauti. Kinachoangaliwa sio uwezo wa kuimba, unawezaje kuitumia vile vile sauti yako. Sasa wimbo wa Rangi ya Chungwa ndio wimbo ambao unaimba tu flat. Unajua zile, yani hakuna sehemu utapanda sana, utashuka sana, yale manjonjo ya kuonesha sauti yako huwezi ukaonesha kwenye wimbo huu, kwa sababu ni wimbo ambao hauhitaji mambo hayo sana. So unaweza kusema kwamba ukitoa pressure, lakini kama ulivyozungumza uchaguzi wa wimbo ulimgharimu sana. Na nadhani pengine anaweza kurejea, kwa sababu kama watu wameonyesha kumpenda na imani watampigia kura.
Na ni kuna sehemu niliona kuna mtu ameposti kwamba kuna baadhi ya watu tayari wamejitolea kumsaidia kimuziki, yani wako kabisa na ule moyo wa kumshika na kumsaidia kwenye muziki. Lakini mimi labda niseme kitu kimoja, kama anapewa nafasi ya kurudi tena, inabidi nafasi hii asiichezee, kwa sababu hatua ambayo yupo ni ngumu, ni hatua muhimu sana, na kuna watu wanaimba wengi wanajua. Kwa hiyo kama atarudi awe makini kwenye uchaguzi wa nyimbo na akaze, kwa sababu katika hatua hii ndio michuano imezidi kuwa mikali sana. Yeah.
Anyway, wewe unafuatilia michuano hii ya BSS, basi kama unafuatilia utakuwa na chochote kile cha kusema kuhusiana na Bwana Hamisi ama Dogo Hamisi, au vipi? Share kwenye sehemu ya comments.
Ustaz yule, mimi namuita ustaz.
Ustaz, eh? Yeah, share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.